Sisi tunaitwa nchi kimaskini kwa sababu hatuna nidhamu na fedha. Tukienda sasa hivi kwenye makampuni ya simu au benki, tukiangalia miamala yako ni mingi kuliko ile iliyoingia. Uongo? Ni una hela nyingi au una miamala mingi? Siogope kusema, wewe sema tu. Miamala mingi ni kwa sababu hatujui nini kinaingia, nini kinatoka. Na ni kwa nini hatujui nini kinaingia, nini kinatoka? Kwa sababu hatuna malengo. Nini cha kufanya, nini cha kutokufanya, kwa muda gani na kwa wakati gani, kwa ukubwa gani na kwa nafasi gani. Kwa hiyo tengeneza malengo kwanza, chukua kalamu na daftari, anza kuandika leo tarehe 1 mwezi wa 10 nilianza mwezi kwa kuhudhuria event ya Ernest. Cost iliyoingia ni nauli shilingi kadhaa, shilingi kadhaa. Tunaanzia hapo. Hizi ni hatua za kufanikiwa. Ni ngumu kufanikiwa, sio kama kuwasha moto. Ni ngumu. Lazima ujitengenezee tabia kujicontrol, kuandika taratibu zako, matumizi yako na kadhalika. Hatua namba 2 ya kuweza kufanikiwa ni kupambana. Sasa hivi wangapi wana ajira au wangapi wanapata hela ya kula kwenye sources zote? Wangapi wana ajira? Hata kama una ajira ile unapata hela ya kula. Anybody? Ili ufanikiwe, hii ajira au hichi kitu kinachokupa hela hakikufikishi mafanikioni. Kuna level tatu ili ufanikiwe. Level ya kwanza ni kupata ajira, inaitwaga active income. So hii inakupa hela za kila siku. Hatua ya pili ni kutafuta kitu kinaitwa passive income. Ki-income kingine ambacho kinakusotesha sotesha kwa siku kadhaa. Kisha next step unaanza kufanya investment strategy. So tuassume sasa hivi wote Mungu amebariki tumepata DV lottery, tumeenda nje. Ukipata kazi kule, utapata kazi labda nesi, utakuwa unalipwa dola 1000, 2000, 1500, 3000 kwa wiki. Hii inaitwa active income. Lazima upambane uanze kutengeneza kitu kinaitwa passive income. Ukisikia Marekani nalipa dola 10,000 kwa wiki, usiichekelee peke yake. Kuna nchi inazingatia kodi na malipo kama ile. Sio imekuwa tajiri kwa sababu inazingatia, unalipa rent, unalipa kodi na kila mtu apate kule simu, sijui TV, ni vitu unalipia. 911 hello, umewalipa tayari. Wewe unapiga tu simu wanakuja, unafikiri ni bure. You pay. So ukiona dola 10,000 kuna cost pale zinakatwa katwa, unaweza kupata labda dola 4,000 ndio imebaki kati ya dola 10,000 ulioingiza. Mpo jamani? Sasa hii peke yake, hii income ya kwanza haiwezi kukutosheza ukaendesha maisha na ukapiga hatua loko. Kwa hiyo tunapambana kutafuta passive income. Na uzuri nchi ambayo hizi tunazoenda, si Norway, Marekani, Uingereza, ni nchi ambazo zina passive income nyingi sana. Kuna kazi ya kufanya ya eBay. eBay mnawajua wale wa mtandao wanaouza bidhaa? Nani anajua eBay jamani? Yeah, wale eBay kuna kazi nyingi kule za kufanya. Kuna kazi za affiliation, kuna kazi nyingi, lakini kazi zote nataka nikufundishe zinaanzia kwenye mtandao wa kijamii. Yaani hizi Instagram tunazozichukulia poa. Kuna mnaona namjua Khaby Lame. Kuna jamaa mmoja mweusi hivi anafanyaga tu hivi. Namjua? Mjae muona huyu jamaa anafanyaga tu hivi, aongei. Unaweza kufunga mlango akaja akaufungua kwa kufanya. Mmeshamuona jamaa? Yule alikuwa ni mtu wa Afrika akaenda kufanya kazi nje. Corona ilivyokuja akapigwa chini, akakaa nyumbani na simu yake, sasa hivi ni bilionea. Kwa sababu gani? Kwa sababu mitandao ya kijamii, teknolojia kule kwa wenzetu imeshashika nafasi, watu wanapata pesa za kweli. Kwa hivyo hata mkifanikiwa leo kupata DV lottery, ukishapata ajira ya kwanza, ajira ya pili, anza kujifundisha baadhi ya vitu. Kimoja wapo, anza kujifunza mfumo wa eBay unavyofanya kazi. Kampuni nyingine nzuri, kuacha eBay, kuna Amazon, zingine Alibaba. Mmenielewa? Ila hizi kampuni ili uweze kufanya nao kazi lazima uwe mjuzi wa mambo ya teknolojia, mitandao ya kijamii, YouTube, Instagram, Facebook, uwe una trafiki. Sasa ili trafiki ndo tunasema ni followers. Hawa followers ili wakufuate, rudi katika lile duara ulochora. Kwa nini? Mpo jamani? Kwa nini? Wale followers uliokaa nao wewe ni kwa sababu unaposti umbea wa watu. Dukahuru alikuwa anaongea kateleza kaanguka, ni watu ambao hawana impact. Sisi nashangaa Tanzania tunapoteza muda kwenye mapiga udaku, piga udaku, piga udaku, wakati kuna pesa za kutosha kabisa kwenye mitandao. Sasa kwenye mitandao hii mnaoitumia sasa hivi, anza kuposti vitu vitavyowapa sababu ya watu kukufuata. Haijalishi wewe ni fundi gereji, wewe ni mwanasheria, Wewe unajua masuala ya fashion, hata kama uuzi nguo, wewe unafanya kitu fulani, hichi kimesaidia sana nchi za wenzetu kufanikiwa. Si tunahisi mpaka nipate hela nikaagize mzigo China wa nguo ndo nianze kupost, nianze kuuza. No. Wewe unajua fashion, unaweza ukavaa jeans, unaweza ukavaa na hii ukapost. The way unapost kuhusu mavazi, sisi wenye mzigo wa nguo tutashindwa kuuza kwa sababu ndo una traffic na huna nguo. So nitakwambia bana, kila nguo utakauza nakupa buku mbili. Hauishi. Hauishi. Wewe ni mwanasheria, hujapata ajira mpaka leo, ila una leseni na kila kitu. Kwa nini usianze kuposti? Ukigongwa barabarani, sheria kwanza inambana ni huyu, ikiwa kuna hichi, kuna hichi na hichi. Anyway, kama utapata tatizo lolote nipigie simu nitakusaidia. Posti ya kwanza, posti ya pili, posti ya tatu, posti ya nne, ya tano. Hawatakutafuta. Sisi hatutumii information vizuri. Wamama umekaa nyumbani unataka kupika. Kuna wababa wanapikiwa vitu. Wake wetu tunaoa wake zetu siku hizi jamani, watoto wake wa mjini. Hawajui kupika kitu chochote. Wakina mama mpo jamani? Wadogo zenu na watoto wenu wanaotuaibisha, hawajui kupika. Unasikia shoga? Hawajui. Unakuta mimi na vidonda vya tumbo nakazana kupika mavitu ambayo yana gesi. Kila saa niko hivi, bana kuna kitu. Lakini wewe ukikaa ukitumia mtandao wa kijamii ukasema mambo vipi jamani, kwa baba